Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdau bismillahi mustaina radhin bihi mudabbira muina walhamdulillahi kama hadana ila sabilil haqqi wajtabana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Wapenzi wafuatiliaji mliohudhuria mahali hapa, lakini kadhalika wale ambao wananifuatilia katika mitandao ya kijamii, leo nitaelezea matokeo ama dalili au madhara yatakayompata yule ambaye atakuwa hawasikilizi ruhani wake au ameacha mikoba ya uganga na kadhalika. Kabla sijaendelea, tuwekane sawa ndugu zanguni. Tukizungumzia masala ya uganga, watu wengi wanasema yani watu wengi wale wenye fikra ambazo zilizolalalala usingizi, tukisema uganga au ukisema nakwenda kwa mganga, kwa mtabibu, tayari anafikiria wewe ni mshirikina, wewe ni mchawi, wewe ni mwanga. Hapana, wallahi, change your attitude, badilisha mtazamo wako, badilisha mwelekeo, wala haiko hivyo. Tunapozungumzia tiba yategemeana mtu anafanyaje. Waweza ukaenda kwa shekhe na akawa mshirikina, na ukaenda kwa mtu akawa ameziweka tiba zake katika mlango wa kitabu na sunna, katika mlango wa sharia. Sasa tunapozungumzia mtu kuacha tiba za uganga, maanake kazi ghula, kazi yama, pengine anajifanya yeye mdogo, maana pana wengine mikoba imewaangukia, tiba zimewaangukia, jadi zimewageukia, lakini wanasema mimi mdogo sana, nataka nile ujana, hata kuolewa sijaolewa, au hata kuoa sijaoa, hata mtoto mmoja sina, awe mapema sana. Na pana mwingine kuzingizia kwamba mimi mambo mimi sina, mambo ya kizamani, tupo karne ya 21, tuenda kwenye karne ya 22. Kwa hiyo bwana, mambo mimi hapana bwana, haya mambo mimi si type yangu bwana, bado bado tusubiri subiri, at least baadaye miaka imeendaenda. Sasa mtu huyu hupata madhara gani? Huyu wa kwanza. Lakini wa pili, yule ambaye kawaghula maruhani, kawaacha maruhani, maruhani wamuelekeza, mfano yeye hawafungui maruhani, wanakopugwa na vyakula vyao hawatafuti, maruhani wanakopugwa na manukato yao, hana time ya kuwatafutia wala ya kuulizia kwa wajuzi wenye kufahamu. Maruhani wanakuwa na pete zao, yeye hana time ya kufuatilia pete ipi, mfumo upi, yeye yupo yeye na maisha yake. Kadhalika maruhani wanakuwa wana visomo vyao, wanakuwa wana watu wao, wanabidi wanyenyekee, wafurahi, wafurahike, visomo vyao, adhkari zao, uradi wao, yeye anakuwa hafuatilii, yani lajar mutaakhir, yeye hafuatilii, yani hafuatilii. Anaona kama ni mambo ambayo yamepitwa na zama, mambo ambayo yani hayaeleweki. Sasa mtu huyu hupata madhara yapi katika hizi elimu na nusus za kirohani kama tulivyoweza kufahamu? Je, atapata madhara yapi? Moja. Je, yatampata matokeo yapi? Hawa wote wawili kwa nafasi zao wana madhara, wana adhabu zao, wana matokeo yao. Je, ni yapi? Na utajuaje kama ni wewe? Inshallah, mtegeshe sikio, tulia hapa hapa. Wale ambao mtakuandika andikeni inshallah. Kwanza kabisa naanza na huyu mtu ambaye ameiacha mikoba. Pana dalili zinafutana, yani pana dalili ambazo zinashikana ama zinafanana. Huyu ambaye kawaacha marohani wake, kawapuuza, kawaghula, na yule ambaye ameghula mikoba, ameghula uganga, ana time nao. Pana dalili zifuatazo, ni dalili ambazo zinaendana kote kote. Namba moja, pana uhusiano mkubwa katika mtu kubanwa kifua. Mtu ambaye ameacha kitu, ameacha uganga, ameacha ruhaniyat za kwake, hazifuatilii.
Watu wengi anakuwa anabanwa kifua ama kifua kinajaa. Pana uhusiano mkubwa katika haya masala, yani anabanwa kifua au kifua kinakuwa kinajaa, yani anahisi kama kifua ni mtu ambaye kakijaza upepo. Kifua kinajaa au kifua kinabana. Mara nyingi utakwenda utatumia vidawa kitaacha, baadaye kinakubana tena. Alafu saa nyingine hata wewe mwenyewe unaona haya kwenda hospitali. Mwanzoni utasema ama hii ni pressure, naumwa pressure ama ugonjwa wa moyo. Lakini ukienda hospitali utakwambia mbona pressure yako iko normal, ipo kawaida sana. Alafu saa nyingine mwenyewe usema ama nimerogwa bwana wewe. Nimerogwa, haiwezekani. Yaani kuhisi kufa kufa. Kifua kinabana unasema mimi nakufa mimi. Mimi huku ndio kufa kufa kwenyewe. Na wakati huo saa nyingine kikikubana hicho kifua, kinapokuwa kinakubana hicho kifua huambatana na kupoteza kwa hali ya kufahamu. Saa nyingine mtu hali ya kufahamu inapotea, lakini pia uhisi kama haja kubwa, uhisi kama njia za haja kubwa kama zinataka kuachia, yani uhisi kama njia za haja kubwa zinataka kuachia, yani kama kutoa kitu alafu hazitoi, au hali ya kuhudusu ama kupumua, iyazu billah, katika lugha nzuri mtaangalia wallah. Kwa hiyo uhisi mtu hivyo na kifua kuwa kama kinabana, ama kifua kinakuwa kama kina pump, mtu akijaza upepo kina pump. Katika hii hali kama inakupata mwanzoni utahisi kwamba wallahi mimi nimerogwa, si bure, utahisi kama nimerogwa. Na kumbe hujarogwa, ni katika matokeo wewe kuna mambo umeacha. Pana mambo umeacha. Na nataka niseme kitu kimoja. Pana watu wanapewa hukumu na maruhani wao na jadi zao, wanapata adhabu, wanaadhibiwa kwamba wao wameacha jadi, wao wameacha mikoba, wao wameacha, wao wanadharau. Lakini kumbe watu hawa hawana dharau, isipokuwa hawakufahamishwa. Yaani pana watu waliotangulia wamewazidi kwa umri au wamewazidi kwa maarifa, hawakuwaambia yanayowapasa. Kwa hiyo wao hawakuyashika kwa kutokujua. Lakini maruhani wapa hukumu kwamba hawa wamedharau. Hizo jadi wapa hukumu kwamba hawa wamedharau haya masala, wameyadharau, hawayashiki haya masala. Kwa hiyo na wengine wameshindwa kuambiwa kwa hasad, yani wale wakubwa wao wale watangulia katika wajomba, maba mdogo, mababa, mamama, wengine mpaka wazazi wao, wengine mpaka babu zao walitangulia wakashindwa kuambia kwa sababu ya husna. Kwa sababu ya husna, hasad. Na wengine hawakuambiwa na waganga, waganga hawakuambia kwa sababu waliona hasad. Ni madhara kwenda kwa mganga ambaye anakujua ulikotokea. Bora ukamfuata mtabibu ambaye hajui hata asili yako. Hata ukienda ukifanikiwa wewe na watu wako hata kuona. Wengine wameshindwa kuambiwa kwa sababu ya husda. Na wengine huwahadithia wajomba zao, babu zao, mama zao, mama mkubwa zao, shangazi zao, bibi zao, babu zao. Na mimi nasema kwa dunia sasa, hata mzazi bora usimsimulie. Usimulie mimi nimeota hivi, mimi nimeona hivi, mimi nikiomba kitu kidogo tu huwa napata mamilioni, nikiomba sala ndogo tu huwa napata mamilioni, mimi na bahati, mimi huona nimeingia peponi, mimi huota ndoto labda nimevaa pete, nakabidhiwa hiki, nakabidhiwa fimbo. Usipende kusimulia neema kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matil ma'sud, kila neema huhusudiwa. Yani kila na haya maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maneno ya mtume si al-Habib. Kila neema huhusudiwa, yani kila neema, hata neema wewe ukiwa wajua kupika vizuri, wapangaji wenzako watakuhusudu, majirani watakuhusudu. Neema hiyo tu, yani neema ya upuuzi. Wewe leo mfanye kikao waongoza kuvaa vizuri, ni katika mambo ya kipuuzi, laghawi, ni katika mambo ya laghawi. Na ndio maana hata Mungu anatuahidi kwamba peponi hakuna mambo ya laghawi, ni upuuzi. Mtu leo atakunywa hivyo tikisa, wewe unavaa viatu vizuri au una viatu pia mbili pia tatu, atakunywa. Ni katika mambo ya upuuzi. La yasma'u fiha laghwa wala kidhab.
Duniani pana mambo ya laghau, mambo ya upuuzi, lakini mambo ya kidhib, mambo ya urongo urongo. Mara yule pale nimeona pale kitu kimetokea, mara hivi, ni urongo urongo tu. Lakini pia kwa hiyo hayo pia husababisha mtu huelezea sana, watu wakamhusudu, hawamwambii sasa kwamba fanya hivi utahokoka, fanya vile. Sasa hawa maruhani huchukua hukumu kwamba tumemfahamisha, tumemuonesha miongoni mwa dalili. Al Habibi anazungumzia, Al Habibi ameshawekea wazi dalili adilla za mtu wa kirohani, na wewe umejijua kwamba upo nao. Wanasema kumbe tumemuelekezea kwa mtu kamjua kwamba, lakini hufati nusus za marohani, na ndotoni umeshaona, umeota ndoto ukawasikia wenye kuelezea kadha ni dalili za mtu mwenye rohani, ni dalili za mtu mwenye jadi. Hasa haujazifuata hizo jadi kwa sababu hujaambiwa na hao waliokutangulia, kwa sababu ya hasad. Na wengine si hasad, pana wengine wa kumwambia wamekufa, hakuna wa kumwambia. Sasa upata hizi adhabu, na moja ya adhabu ni mtu kubanwa kifua ama kifua kupampa. Ni miongoni mwa adhabu za mtu ambaye amepuuza jadi ama amepuuza maruhani. Alhamdulillah, barakallahu fik, asalullah alafia wa iyakum. Dalili ya pili ama adilla, adhabu ambayo itampata mtu kama huyu, kama wewe umezaa, ni kupuuzwa na ulichokizaa, kupuuzwa kabisa na ulichokizaa. Watoto wako wanakupuuza, hawana time na wewe. Waweza pewa jibu wewe na mtoto wako uliomzaa ukasema huyu alinipa hili jibu ni hawala yangu, jibu hili kanipa ni bwana wangu, jibu hili kanipa ni demu wangu toka nijibu, au ni malaya mwenzangu, labda tumekutana huko twamalaiana, tufanye umalaya ndo kanijibu. Maana uhamini kama ni mwanao uliomzaa au mwanao uliomlea, ni kukosa adabu. Wewe mwazalau waliokutangulia, ukazalau mikoba yao, ukazalau nyayo zao, lazima na wewe uzalauliwe, kwa sababu alqisasul haq, vile ambavyo utawapimia watu au utawapimia wengine, na kwa kipimo kile kile utapata kupimiwa wewe. Kudharauliwa, hawakujali, hawana time na mali yako. Wewe umetafuta mali nyingi, wasema ehe, hizi mali na watafutia watoto wangu, ili mradi siku nikiifaa ziwafae. Kabla hata hujafa, wao wanaonyesha kwamba haziwafai na hawana mpango nazo. Yaani kabla hata hawajafa hawana uchungu nazo, wanaweza wakazitumia ovyo, au hata watu wakizila wao wasione wivu, hata waone kama uliteseka. Yani wanakuachia mwenyewe ufe nazo zikuzike, hawana time nazo kabisa. Na hali ya kuwa wao pengine ni maskini, hali ya kuwa wao pengine ni mafukara, ni mafukara kabisa kabisa, mafukara. Kudharauliwa na wale ambao wapo. Lakini lingine naloweza lisema katika haya mambo ya dalili ama adilla za mtu ambaye ameiacha jadi, ameiacha mila, ameyaacha malezi, kaziacha nyayo, lakini pia kawapuuza walimu, kapuuza rohani, kawapuuza wakubwa. Dalili ambazo zitakuwa zikimkusanyikia huyo mtu na katika masala kama haya. Dalili nyingine, na hili nataka niliseme, nimesoma vitabu mbalimbali vya fiqh. Mafukaha wanakubaliana wanawachuoni wa fiqh, mtu ambaye atakuwa ameacha mila, wengine wanasema mila ya Uislamu na kadhalika, wanasema atakuwa akipata adhabu ya kuondokewa na vipenzi vya karibu. Yani watakufa watoto wake mbele ya macho yake anaona, watakufa wazazi wake na wale waliokuwa anawapenda sana watakufa au watamuondokea, watakuwa hawana time na yeye. Kwa hiyo lazima ashuhudie misiba mikubwa mikubwa, yeye aishuhudie kwa macho yake, alafu yubakia mkiwa. Unajua bora huyo wa kwanza kufa ya kuliko kuwa wa mwisho kufa. Muona mamako kafa, babako, mtoto wako, mkeo, bibi yako, shangazi yako, wale wote mliokuwa nao mkasoma nao wamekufa. Kila ukimwangalia katika ulimwengu unamwona ni mpya, hakukujua wewe toka awali wala wewe humfahamu. Unashuhudia mazonge mengi leo, mara ndoa za jinsia moja, mara huyu kariwatiwa sijui, mara huyu kafanywa hivi.
Yani wapata huzuni na tafrani, ni katika adhabu ya akhi, adhabu. Alafu watu wala hawajali kuhusu wewe, ni katika adhabu. Ni katika adhabu. Lakini adhabu nyingine ambayo huwapata wale ambao wamewapuuza walimu wao maruhani, lakini wakaacha na jadi, wakaacha na masala ya jadi, wakaacha na mambo ya jadi, mtihani unakuja kwenye hizo ndoa zao, hizo ndoa unakuja mtihani. Na mtihani si kwamba watakuwa wapendwi, ukadiriwa kizazi. Yaweza mtu kapewa watoto wawili tu au mtoto mmoja tu, mtoto mmoja tu kapewa, tena mtoto mmoja alikuwa wa madawa madawa, na mwingine kanyimwa kabisa, kanyimwa. Uweza ukapewa kila kitu, umepewa mali, una makochi mazuri, una TV nzuri, una magari, una manyumba, akaunti yako si haba, si kama ya Al Habibi, una akaunti nzuri, imenona akaunti yako, lakini huna kizazi, una pumbao. Na Mungu anatuambia kwamba watoto na katika pumbao, watu humsahau Mungu kwa sababu ya la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'alu dhalika faulaika humul khasirun. Watu humsahau Mungu kwa sababu ya watoto. Na ukisema mimi siwezi nikamsahau Mungu kwa sababu ya watoto, zao uone wewe watoto furaha ya akhi, watoto usiwe naye mmoja, kuwa nao wawili, huyu kasumbua hapo, huyu kagusa TV, huyu kaangusha stuli, yule kule kapiga sufuria. Yaani ukiwaona mwenyewe yani kopi yangu kabisa hii, na mimi leo naitwa baba. Tena watoto utawakali kwa baba, utegemea kwa baba, umeona baba ndo kila kitu. Umeona baba yeye ndo kila kitu, ndo tajiri kupita wote, ndo ana nguvu kupita wote, unajisikiaje? Pia watoto hutegemea kwa mama, humpenda mama. Unaonaje ukiogesha mtoto wako kapendeza? Na mimi nasema miongoni mwa watu ambao wamekosa starehe, ukikosa wazazi, ukikosa watoto, ukikosa wazazi, umekosa starehe ya akhi. Watoto ni katika pumbao, watoto ni katika furaha iliyopo, ni katika furaha iliyopo. Na ndio maana ya akhi, katika swala zima la uzazi, mtu kimwambia atakula kinyesi cha binadamu utapata kizazi, mtu anakula vizuri ya akhi. Kuonesha watoto ni pumbao ya akhi. Mtu hata umpe migari mijumba, naona haina hata maana. Bora angekuwa na mtoto alafu akakaa naye kwenye kijumba kibovu, wakalala humo, mtoto wake akamkumbatia akasema mama au akasema dadi, yufurahi sana kuliko akalala kwenye ma wifi na ma AC na mafeni na ma flat screen na ma bed sofa, lakini akawa hana kizazi, hana wa kumkumbatia, hana wa kumsumbua. Ujihisi na hatuna. Afadhali mkute mtoto alisoma hiyo dini kidogo, dini imemkakaa. Mkute mtu ndo hana hata dini, atakufuru anytime, ataongea maneno ya kufuru anytime, ataongea maneno yasiyofaa anytime. Lakini kadhalika umkuta mtu hata akawa ni bingwa katika maguji wa ushirikina, hata watuhumu watu watasema mamangu ananiloga au mama mkwe wangu au fulani, atawatuhumu watu. Lakini mimi niseme kwamba khairi wa sharri min Allah ta'ala, khairi na shari yatoka kwa Mungu. Mimi nawaambieni mkiwa kama wanafunzi wangu mnisikize, msiwe na pupa ya akhi. Haya maisha ya akhi, password ya haya maisha ipo kwa Mungu. Siku Mungu akikukabidhi ufunguo wa kufungua maisha yako, utakuja shangaa. Ndani ya mwaka mmoja wewe utabadilisha maisha yako na utashangaa. Mimi sina pupa ya akhi, mimi sina pupa kabisa. Yaani sina pupa kusema mimi watu wananiheshimu sana alafu nimepanga. Mimi watu unaongea na watu wakubwa alafu sina gari. Mimi sina pupa ya akhi. Vikifika muda wake pengine mtapewa tu hilo gari. Mtasema la bibi chukua gari la kutembelea. Au msema wala msiwe na pupa ya akhi. Ukifika muda wa kuzaa wewe utazaa, hata kwa mimba ya kunini? Ya kuzingiziwa. Hata kwa mimba ya Roho Mtakatifu. Wahai, utazaa tu. Wanazaa watu, walizaa watu hata wasingiliana na wanaume, sembuse na wewe. Wala na mwanaume. Walipata watu hata wasiyesoma ya akhi, sembuse na mimi na wewe. Wanapata watu ambao hata hawajishughulishi, matapeli, sembuse mimi na wewe tuhangaike huku na huku. Ya akhi, subra, inna Allaha ma'a sabirin, ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, inna Allaha ma'a sabirin. Subra ndo kila kitu. Yaani katika mlango wa subra, Subira ndiyo kila kitu. Lakini pia istainu bisabri waswala, hiyo swala inayozungumzia pia ni dua. Shikamana na kusubiri, afu omba sana dua. Ukiweza kuhudhuria vikao vya dua, hudhuria dua. Ukiweza kuwafuata watu wa dua, waombe dua. Walaisa shay'a akhlama ala Allahi ta'ala min dua, na hakuna chochote chenye utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu kupita dua. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni, nitakujibuni. Huyo Mungu yosema. Hasa wewe muamini Mungu, utamwamini Al-Habibi? Huyo Mungu muamini, utamwamini shekhe fulani? Wallahi turejeeni kwa Mungu. Kwa hiyo ni miongoni mwa dalili na shida na tabu ambazo huwapata watu ambao wamepituka katika jadi, wameziacha, lakini wakaacha mikoba yao ya kirohani. Lakini lingine ambalo huwapata watu ambao wameacha haya mambo ni katika masala ya maradhi. Mtu hupata kigonjwa kikamshughulisha, afu kigonjwa cha kipuuzi, yaani kigonjwa ambacho watu huwa wanywa panado, yeye kamaliza midawa, kamaliza midosi, kigonjwa tu. Utaenda hospitali hii, utamaliza waganga, pesa zako zinaliwa tu. Hujawahi kuchinja mbuzi hata siku moja kwenye Idi ya kuchinja, Idi al-Adha au hata Idi al-Fitr, lakini mbuzi zimechinjwa kwa kina Mwakibatale, Mwakisungule, Mwakinani, waganga hao ya Sheikh Usmani, kwa kina Al-Habibi umechinja ng'ombe. Lakini wewe Idi ya kuchinja hujawahi kusema wallahi leo nachinja kwa ajili ya Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kutoa hicho kigonjwa umechinja mbuzi, ng'ombe. Hujawahi kumpatia mtoto wako talaki akachezee, lakini umetoa mpaka milioni wamechezea kina Al-Habibi na sampo ya Al-Habibi na hukupona. Hukupona. Si umeacha jadi weye? Si umeacha jadi? Wategemea kitu gani? Si umewapuuza wewe ambao Allah akakupa wakuongoze? Watarajia kitu gani? Na hizi masala za jadi pia tuzungumzia hata wale watu ambao wako na laana, waliwapuuza wazazi na wazazi wakuwa na makosa wakapata laana. Nao tunaweka katika kundi la watu ambao wanasumbuliwa na jadi, laana. Wazazi waliowaambia ya haki ya kweli wakawapuuza, wakawatusi, wakawatukana, pia wampata laana. Hasa je, tufanyaje sasa? Hawa wamekataa kutuambia kwa sababu ya hasadi zao, twashindwa kufuatiza jadi kama ambavyo inahitajika. Kadhalika hawajui, lakini kadhalika hawa walikufa mapema. Sisi hatukujua ya akhi. Kama ni katika masala ya jadi, jadi hizo tabidi zichimbuliwe ya akhi kwa ilmu, ziuliwe mara moja, zife basi zisiwepo, zikafa ukawa huna jadi, zikauliwa kwa madawa, zikauliwa kwa visomo, zikauliwa kwa nususu na utaratibu maalum special, mambo yakaweza kukaa vizuri katika mlolongo kama huo. Lakini kadhalika wewe uliacha masala ya uganga. Pana wengine wanaacha kwa sababu ya uganga una shirki. Wafuate watabibu wa kutengenezea uganga wako, wa utengeneze katika njia nzuri, usiwe na shirki. Kutibia si haramu ya akhi, kutibia si haramu. Bali nimesikia baadhi ya mashekhe wakisema hata kumtumia jini kwa ajili ya kuondoa madhara pia si haramu, lakini ikhtalafa ulama, ikhtalafa alfuqaha, wametofautiana wanawachuoni. Wengine wanasema ni haramu kabisa, ni haramu kabisa, lakini wengine pia wamekubaliana kwamba kama utamtumia jini kama anavyofanya kina Al-Habibi kwa njia ya kutibia na si kuharibu ndoa za watu na si kuoroga watu, basi inakuwa ni kheri. Lakini wakaweka sheria ya kwamba sharti ya kwanza, huyo unayemtibia asijue kama wewe unafanya hivyo, asijue kama wewe unatumia jini. Usijisifu mimi natumia majini, majini nao hao hapa. Tunaona watu wanaingia mpaka TikTok ya akhi. Na mtu mmoja kanirushia clip kutoka Kenya, mtu anajitangaza mimi natumia majini ya akhi. Pana faida gani? Wewe kama mtu utamsaidia kupitia majini msaidie, lakini yeye si lazima ajue ya akhi. Msaidie na Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo kwa haya machache ndugu zanguni, wale watu wa nini wa kufunga hizi voice mfunge, sisi tuendelee hapa darasa letu inshallah. Kama kawaida nataka leo tufundishe namna ya kuweza kumuita huyo kiumbe muweze kuona. Naomba muandae hizo nini? Muandae hizo nini? Inshallah. Kwa mjakata?